Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nazungumza na madada zangu. Kuna wanawake wenye sifa tano. Ni napenda kuzungumza hivi ili kusudi ukiwa uko katika munao moja katika hizi sifa tano ujiepushe, na ikiwa hauko basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukiwa na moja katika sifa hizi tano, wewe kama mwanamke jua kwamba uko na laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mashikio yako siku ya kiyama ni motoni. Miongoni au mtu wa kwanza ambaye kwamba aliolaaniwa na Allah tabaraka wa taala, kama hadithi ambayo kwamba iliyoko katika Sahih al-Bukhari na Sahih al-Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu alwashimati walmustawshimati, Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani wanawake wenye kuchora chatu na wenye kuchorwa, mwenye kufanya kazi ya kumchora mwenzake chatu na mwenye kuchorwa yeye mwenyewe pia, basi huyu ana laana ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ikiwa na wewe uko katika hao, jiepushe ili utoke katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanamke wa aina ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu namisata wal mutanammisata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlaani mwanamke mwenye kuchora nyusi na mwenye kuchorwa. Yani kuna watu wengi ambao kwamba wafanya kazi hizi saluni kwa sababu ya kutaka pesa za haraka, na wanawake wengine wenye kuchora wanachora kwa sababu ya uzuri. Basi wajua wenye kuchonga, si kuchorwa, kuchonga, kuzichonga. Wengine watakwambia bwana, hizi ni kubwa, acha nizipunguze kidogo, labda hizi ni pana, hata hazikukaa shape vizuri. Wamelaaniwa wanawake wenye kuchonga, si kuchorwa. Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani wenye kuchongwa na wenye kuchonga, wote nyusi zao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalani wanawake kama hao. Na ni jambo ambalo kwamba subhanallah limekuwa ni adi, ni jambo la kawaida sana, na ile hali mwenye kufanya jambo kama hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlaani. Mwanawake wa aina ya tatu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalaani, na tena hawa wana hatari zaidi, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawataingia peponi, wacha kuingia peponi, hata harufu ya pepo hawatoipata, na ile hali harufu ya pepo inasikiwa mtu akiwa mbali. Nao ni wanawake gani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema sifani min ahli nari lam arahuma ba'd, kuna watu wa aina mbili miongoni mwa watu wa peponi sijawaona katika wakati wangu huu. Mtume hapo akizungumza akawaeleza mtu wa aina ya pili akasema wanisaun kasiyatun ariyatun, na wanawake ambao kwamba waliovaa na ilhali bado hawajavaa, yani wako uchi. Na hili ni jambo ambalo kwamba ni hatari sana. Utakuta kuna baadhi ya madada zetu au baadhi ya wake zetu au baadhi ya mama zetu, mtu amevaa buibui kisha katikati hapa amefunga kanda ili kuonesha shape ya mwili wake, basi jua kwamba huyo mtu Allah tabaraka taala amemlani. Au mwanamke ambaye kwamba amevaa buibui ambaye kwamba lenye kala tofauti tofauti lenye kumvutia mwanamume atakapoona, basi jua kwamba yeye una laana ya Allah tabaraka taala. Au amevaa buibui ambaye kwamba ni lepesi yaonesha paka nguo ambayo kwamba aliyovaa ndani, basi jua kama mtu kama huyu amna laana ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa uko katika sifa kama hii, jiepusha, na ikiwa hauko basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanamke wa aina ya nne ambaye kwamba ana laana ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika mikononi yake, ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashihi fataba alayhi illa kana alladhi fi samai sakhitan alaiha. Au katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema fabatat ghadbana alaiha la'anataha malaika, mwanamke yote ambaye kwamba atakayeitwa na mume wake kwa sababu ya kufanya tendo la ndoa na akakataa yule mwanamke kumuitikia mume wake, na akalala yule mwanamke au akalala yule mwanamume akiwa na hasira na yule mke, ama mke akalala akiwa na hasira na mume wake, asema basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huamrisha malaika wamlaani mwanamke kama yule, au vile viumbe vyote vilioko juu ya mbingu wanamlaani mwanamke kama yule mpaka asubuhi itakapopambauka. Kwa hivyo mwanamke ambaye kwamba atakayeitwa na kutakwa na mume wake na akakataa, basi mwanamke kama huyu tena hana udhuru wote wa kisheria, basi mwanamke kama huyu ana laana ya Allah tabaraka wa taala. Na wengi hufanya hivyo bila kujali wala kutoona ni kitu kizito, lakini jua kwamba ni hatari.
Kuwa na sifa kama hiyo. Na mwanamke watano na wa mwisho aliolaaniwa ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyosema, laana Allahu mutashabbihina binnisa'i min arrijali wal mutashabbihati min an-nisa'i birrijali. Mwenyezi Mungu amewalaani wanawake wenye kujifananisha na wanaume, kuvaa mavazi kama wanaume au kubehave kama mwanaume au kutembea pia kama mwanamume au kuiga sauti. Na hapa maashara muslimin, tuchungeni sana hata wale ambao kwamba wanaoakti wakajifanya kwamba ni wanawake au wanawake wakajifanya kwamba ni wanaume au wakavaa mavazi kwa sababu ya kuakti, hawa na laana ya Allah tabaraka taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi au hifadhi madada zetu na sifa hizi na laana hizi ambazo kwamba wanaozipata kwa sababu ya kwenda kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki na tuweze kuifuata, atuoneshe batili tuweze kuiepuka. Mwenyezi Mungu atupatie thabati katika dini, na siku ya kuondoka tuondoke na kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.